Mimi na uhakika ya kwamba unajua kwa kila kitu ambacho unakifanya hapa duniani kina matokeo yake. Kila kitu ambacho unakitenda. Sidhani kama haulielewi hili kwamba kuna mambo tu ambayo unayafanya tu na hautarajii ama hautegemei kwamba kesho yake ama kesho kutwa yake ama siku zinazokuja kuna matokeo, kwa sababu kila kitu ambacho unakifanya kinafanyika kama mbegu, na ni sawa na vile ambavyo unaipanda mbegu leo, unatakiwa utarajie ya kwamba kuna kitu lazima kitatokea kwenye kesho yako ama kwenye baadaye yako. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Ni sawasawa kabisa na kile kitu ambacho Wagalatia amejaribu kueleza. Anasema Mungu hadhihakiwi, maana chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote, hajatupa specific, hajaeleza kitu fulani pekee ambacho labda ukikipanda iko ndo utavuna. Amesema chochote, na akisema chochote manake anamaanisha lolote. Manake vyovyote vile ambavyo utavipanda ama unavipanda leo, unatakiwa utarajie ya kwamba kesho mavuno yapo. Sasa mimi na wewe inabidi tujiulize sasa hivi, unapanda nini leo kwa ajili ya kesho yako? Kwa sababu kile ambacho unakiwekeza leo, usiishi tu kienyeji kama hauna kesho ama kama hautarajii matokeo ya kesho. Kwa sababu kile ambacho unakipanda leo lazima kesho kitaleta matokeo. Mimi sijui unapanda kitu kizuri ama unapanda kitu kibaya, unapanda wema ama unapanda ubaya, sijui unapanda nini. Lakini ninachotaka nikukumbushe ni kwamba matokeo yapo. Matokeo ya hayo maisha ambayo unayaishi sasa hivi yapo. Kwa sababu kuna watu wakati mwingine tukisema tuwashauri wanaona kama tunaingilia maisha yao. Unaona kama vile naingilia starehe zako, kama vile mtumishi wako anaharibu vibe lako, si ndio mnaita vibe? Ni kama anakukatisha hivi, anakata steam ya mambo yako, ni sawa. Lakini unajaribu tu kuonyeshwa ya kwamba hiki kitu ambacho unakifanya sasa hivi sio kwamba kinapotea tu hewani, matokeo yapo. Tunaweza tukachukua baadhi tu ya watu hapa na tukazungumza nao, tukajaribu kuwauliza tu maswali ya kwamba maisha ambayo wanayapitia leo hii, maisha wanaoyapitia leo hii, wajaribu kutueleza jana zao zilikuwaje, ama siku kadhaa zilizopita, ama wiki kadhaa, miezi kadhaa, miaka kadhaa iliyopita, waliishi maisha ya aina gani. Lazima yana relate ama yanahusiana na kile ambacho wanakiishi leo hii. Hata si haihitajiki kuwa nabii kueleza haya mambo, kwa sababu yale maisha ambayo uliyaishi mwaka jana ndo yanaleta matokeo ya mwaka huu. Hakuna kitu kipi ambacho kitakuja kwako na haukukipanda mwenyewe katika siku zilizopita. Na ndo maana Biblia ni nzuri sana, inaeleza vitu kwa upana mzuri sana. Anavyosema nimekupa, nakupa kwa ajili ya mbegu na nakupa kwa ajili ya mkate. Mungu anavyojaribu kueleza hivi vitu ana maana kubwa sana ya kwamba kuna kitu lazima ukipande kwa ajili ya future. Na ndo maana kuna sadaka inaitwa sadaka ya mbegu. Kwa nini? Sadaka ya mbegu haidili na mambo yako current, haidili na mambo yako ya sasa present, haidili na maisha yako ya sasa. Kama unapitia changamoto sasa hivi na unategemea upate msaada sasa hivi, sadaka ya mbegu haina huo msaada. Msaada wa kwenye sadaka ya mbegu ni kwa ajili ya future, kwa ajili ya kesho yako. Na ndio maana tumekuwa tukifundisha kwa habari ya watu kuachilia sadaka za mbegu, labda kwa ajili ya kesho za watoto, ama kesho ya ndoa yako kama labda haujaingia kwenye ndoa, ama kesho ya biashara yako wakati unataka kuanza biashara, kesho ya kazini kwako wakati unaingia kwenye kazi. Yani chochote ambacho unataka ukilinde, unasecure, unalinda kwa ajili ya future, kwa ajili ya kesho, uone ubora katika kesho kwenye kile ambacho umeanza kukifanya ama unatarajia kukifanya. Sadaka ya mbegu ina play part nzuri hapo. Chochote unachokipanda kina matokeo yake. Na Biblia imeeleza wazi kabisa hii kitu. Wakati mwingine tu usijifanye unasahau na usijisahaulishe. Niko kwa ajili ya kukukumbusha. Unajua wakati mwingine kuna watu kwa sababu tu mbalimbali mnaweza mkaamua tu kuishi vile mnavyotaka, lakini unatakiwa ujue kabisa ya kwamba kesho unaweza ukawa mzigo mkubwa sana kwa watu, kwa sababu leo unayachezea maisha yako isivyo sawa. Kesho unaweza ukaanza kupeleka watoto nyumbani kwa bibi, kwa babu, ukaanza kuwapeleka watoto wanateseka, wanapata shida kwa sababu tu ya maisha ambayo unaamua kuyaishi leo. Ile tu unaona unatembea na mume wa mtu na tunajaribu kukushauri, unasema nashindwa kumwacha, ama yeye anashindwa kuniacha, najaribu kuachana naye anashindwa. Endelea, ni sawa. Kile tu ambacho unakifanya leo unadhani kitapotelea hewani.
Kitapotelea hewani. Wakati tu mke wake anavyolia na kuhangaika na watoto nyumbani, na wewe umechukua labda mume wa mtu, umeharibu mahusiano ya mtu, umeharibu biashara ya mtu, kuna mtu tu umemharibia maisha hapo kazini ili afukuzwe kazi, na labda huenda amefukuzwa kazi, unapambana kuharibu biashara yake. Yani kile ambacho nakipanda, sijui kwa nini Roho Mtakatifu anatuweka hapa, lakini kile ambacho nakipanda, nisikilize nikwambie, hakipotei hewani. Get ready, jiandae kupokea matokeo. Na ile tu Mungu napenda anasema kisasi ni cha Bwana. Manake mimi naweza nikajaribu kulipiza kisasi kwako na nikalipiza kidogo sana, isitoshe na usiumie, ama usipate kile ambacho labda ulitakiwa kukipata. Lakini Mungu anaposimamia show ya kulipiza kisasi, mimi sijui itakuwaje, mimi sijui itakuwaje. Yeye ndo anajua. Kuna muda ana hasira sana na kuna muda ana huruma sana. Kwa hiyo atakavyodili na wewe yeye anajua, yeye anajua. Lakini matokeo lazima uyapate. Ni kweli kabisa unaweza ukasamehewa na Mungu, mimi sikatai. Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili, God of second chance, ni nafasi ya pili Mungu huwa anatoa. Lakini matokeo ya kile ambacho unakifanya ama umekiishi lazima utayaona. Haikwepeki wewe kupata mimba kabla ya ndoa kwa sababu tu ile unacheza cheza vitu visivyo sawa hapa. Mungu atakusamea, atasamee na maisha yako, utakuwa na mtoto, utakuwa single mother. Ni kweli Mungu amekusamehe na unaweza ukawa na safari kabisa ya kwenda mbinguni, lakini jaribu kuangalia maisha ambayo utaanza kuyaishi saa hii. Vile tu uko na mtoto peke yako, baba hajulikani. Vile tu unaishi kwa tabu kwa sababu kuna maisha ya mtu umeharibu. Vile tu unaishi kwa changamoto kwa sababu kuna kitu umekipanda kwa wengine. Nisikilize nikwambie kitu. Mimi nakufundisha vitu ambavyo vitakusaidia kwenye maisha yako na kwenye kesho yako. Unatakiwa uzingatie sana, kwa sababu maisha yako ya kesho yana umuhimu mkubwa sana kuliko leo yako. Na ndio maana nasikitika sana kwa wale watu ambao wanakata tamaa leo, kwa sababu unakatishwa tamaa na shetani leo kwa sababu ameiona kesho yako kwamba ni bora. Ni bora. Kwa unatakiwa uzingatie yale maisha ambayo umeyachagua kuyaishi leo ndo yanaitengeneza kesho yako. Ile mifungo ambayo unaifunga leo ndo inatengeneza mlango wa baraka na mafanikio na kuonekaniwa na Mungu kwenye kesho yako. Ile tu unadhani sasa hivi unateseka njaa, unafunga funga tu mara siku 30, mara siku 100, mara siku ngapi, tunatangaza tu mifungo. Ile tu unadhani unajitesa sasa hivi. Ile tu unadhani ya kwamba unaamka usiku kuomba, unaacha kitanda, unaacha usingizi. Ni kweli kuna maumivu kibinadamu, kimwili, mwili umechoka wakati mwingine, lakini ile bidii yako ambayo unaifanya, nisikilize nikwambie, kuna pando ambalo unalipanda, unafanya kama mbegu, unawekeza katika benki yako ya kiroho, unawekeza. Yako majira ambayo unaweza ukaja ukapita kwenye shida kubwa sana na mifungo yako ambayo uliwahi kufunga ikakusaidia. Yako majira ambayo yanaweza yakaja yakabadilika kwenye kesho yako. Nisikilize nikwambie, zile nyakati ambazo ulikuwa unaamka na kuomba zinaweza zikatumiwa katika ulimwengu wa kiroho na zikakusaidia. Leo hii unadharau kutoa sadaka, ama unachukulia poa kutoa sadaka, ama kuna mtu aliwahi kutoa mfano ni kama unafurahisha, ni kama ni mfano wa kuchekesha, lakini una maana kubwa sana, una maana kubwa sana. Alijaribu kusema, jaribu tu kuvuta picha ama kuimagine sadaka ambazo unazitoa kanisani, labda ndo sadaka ambazo ama ndo fedha ambazo Mungu anazitumia kwa ajili ya kukununulia eneo, labda kiwanja mbinguni. Nakwambia ni mfano tu ambao mtu alijaribu kutoa kiutani, lakini jaribu kuangalia kwa upande wa pili, una maana, una maana. Sadaka ambazo unazitoa, imagine ndo zinatumika kwa ajili ya kukununulia eneo lako mbinguni. Ungekuwa na eneo la ukubwa gani ama saizi gani? Kiukawaida tu ni mfano ambao una utani ndani yake, lakini jaribu kutazama kwa jicho la tatu, kwa sababu ndo maana halisi. Biblia inaeleza, anasema mahali hazina ya mtu ilipo, moyo wake uko pale. Imagine watu wakienda kuangalia benki account yako ya kiroho mbinguni, wanakuta nini? Sasa ule ukawaida tu ambao unaendelea kuuishi, ule utani ambao unaendelea kuufanya kwenye matoleo na kwenye sadaka, kesho yako unapopita kwenye changamoto kubwa sana labda ya kiuchumi, benki akaunti yako ya kiroho, mahali ambapo ulikuwa unawekeza, una uhakika inaweza ikalipa madeni yako, inaweza ikatatua changamoto zako za kiuchumi? Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza tu mwenyewe hapo ulipo, kwa sababu kuna watu leo hii wanakimbilia madhabahuni, na nina uhakika hata we labda ni mmoja kati ya watu wamefanya hivyo. Mtumishi, biashara imeporomoka, mtumishi ni kama nafilisika, mtumishi madeni, mtumishi kuna hiki, mtumishi sina kitu, mtumishi kuna hiki, kuna hiki. Unajaribu tu kumweleza ratiba yako ya kutoa sadaka ikoje, kwa sababu nisikilize, ndo eneo pekee ambalo litakusaidia kiuchumi.
Ninaweza nikakuombea. Wachungaji tunaweza tukaungana tukakuombea. Mchungaji wako, sijui mtume wako, nabii wako huko anaweza akakuombea. Lakini eneo ambalo linaweza likakuvusha na likakusaidia kwenye swala la kiuchumi ni sadaka. Nakwambia ukweli, ni sadaka. Jaribu kuisoma Biblia yako vizuri, utakutana na mistari ambayo inafunguka na kukueleza kwa habari ya hazina yako ilipo, moyo upo. Na anajaribu kueleza ya kwamba ukitoa kwa uaminifu, ukitoa kwa uaminifu, anasema atafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Baraka ni mafanikio. Anakumwagia mafanikio kwenye maisha yako mpaka ukose mahali pa kuweka. Lakini hayo mafanikio yanatoka wapi? Yanatoka kwenye madirisha ya mbinguni. Kwa nini madirisha ya mbinguni yanafunguliwa? Kwa sababu umetoa zaka kamili ama fungu la kumi kamili. Okay. Anasema amhurumiaye maskini anamkopesha Mungu. Imagine vile ambavyo unatoa sadaka zako. Imagine Mungu anasema unamkopesha yeye. Ile tu siku ambayo wewe unapita kwenye shida, unapita kwenye changamoto, unapita kwenye mateso fulani, alafu unamwambia Mungu, Mungu niliwahi kukukopesha, nilitoa sadaka labda madhabahuni, labda kulikuwa kuna wahitaji madhabahuni, ama kulikuwa kuna mhitaji fulani, labda nikamsaidia. Mungu niliwahi kukukopesha. Jaribu kuangalia mazingira ninayoyapitia. Una nini cha kumkumbusha Mungu kwa habari ya sadaka zako? Kama hiyo sadaka ambayo unaitoa kila Jumapili ama kila panapotangazwa ingekuwa inakununulia eneo mbinguni, ungekuwa na eneo la miguu mingapi ama hekari ngapi ama saizi ngapi, square mita ngapi upande huu na upande huu? Jaribu tu kuangalia we mwenyewe, kwa sababu tunaishi kiukawaida sana kwenye maisha ya kiroho na tunatamani matokeo yawe makubwa. No, risk takers ndo wanaofanikiwa mara zote. Neno la Mungu linasema tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Sasa ule ukawaida ambao unaendelea kuonyesha and you expect something to change kwenye maisha yako, tuache utani. Nakwambia tu kweli, kama kuna mahali hawakwambii ukweli wanakosea. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli, nakueleza tu ukweli, black and white, nakueleza tu ukweli. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naendelea tu kukuonyesha kwa habari ya milango ambayo haupaswi kuipita ama haupaswi kuifungua kwenye maisha yako. Na moja kati ya mlango ambao umekuwa ukitesa wengi na kusumbua wengi sana ni mlango wa dhambi. Mlango wa dhambi. Wakati mwingine unaweza ukapata changamoto kwenye mazingira ya kukemea dhambi. Tunaendelea kuhubiri kwa mafanikio, tunaendelea kuhubiri kwa maisha ya ushindi, tunaendelea kuhubiri kwa maisha ya kuongezeka na kuzidishiwa sana sana, lakini ukicheza vibaya kwenye eneo la dhambi, hayo mambo mengine yote itakuwa ni laana kwako. Nakwambia ukweli, kwa sababu kabla ya Mungu kuchukua hatua ya kukusaidia, anaangalia kwanza mahusiano yako na yeye. Ndio maana kuna watu, na kueleza ukweli, kuna watu wanaweza wasiombe mahitaji yao na Mungu akawajibu mahitaji yao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaangalia mahusiano. Akiangalia mahusiano yake na hawa watu, anaona kabisa mahitaji yao. Ndio maana maandiko yanaeleza, anasema hata kabla haujaomba mimi naweza nikakujibu, hata ukiwaza tu mimi naweza nikakujibu. Kwa nini? Anasema najihusisha sana na mambo yako, najihusisha sana. Ile tu Mungu anaenda kwenye hatua nyingine ya kujihusisha sana na mambo yako. Manake kuna swala la mahusiano yako na yeye linatakiwa lipande na kuongezeka day by day, kila itwapo leo. Ni hatua gani leo hii ambazo wewe unazipiga zinazotengeneza na kuimarisha mahusiano yako na yeye? Jiulize tu taratibu, kaa hapo, tafakari, jiulize ni vitu gani ambavyo unavifanya vinavyotengeneza mahusiano yako na yeye. Lakini kuna maisha ya dhambi ambayo tunaya entertain, tunayachezea, tunayachukulia part of maisha, yani ni sehemu ya maisha yetu, na ni vitu ambavyo vimekuwa vikitafuna hali zetu za kiroho, lakini hatuzingatii, kwa sababu chanzo cha wewe kuanza kushindwa kuingia kwenye maombi, chanzo cha wewe kuanza kushindwa kufunga, chanzo cha wewe kuanza kushindwa kusoma neno la Mungu, na wakati zamani ulikuwa unafanya vizuri kabisa. Nisikilize nikwambie, uko mlango wa uovu ambao uliufungua, na uliufungua mwenyewe kabisa, ukadhani tu hapa tu ni kidogo, ni kidogo, nafanya hivi, labda nitafanya hivi. Nisikilize, shetani hataniwi. Maandiko yanaeleza wazi kabisa, anasema msimpe ibilisi nafasi, kwa sababu ibilisi yuko serious. Once unampa nafasi anaitumia vizuri, anaitumia vizuri. Ile tu unasema nitafanya hiki kitu mara moja, alafu labda nitakimbia, nitaacha, nitatubu, nitafanya hivi. Pale ndo muda ambapo we unawaza unafanya, alafu utubu ama uache, ndo pale ambapo shetani pia anakaa pembeni, anang'ata ulimi, anasema ukijaribu tu, ukijaribu tu, na kukamata mazima, na kukamata mazima.
Na ndio maana baada ya kuanguka, jaribu kucheki ilivyo vigumu kusimama. Jaribu kuangalia maisha yako ilivyo vigumu kurudi tena. Jaribu kuangalia ulikuwa unaomba, sasa hivi hauombi. Ulikuwa unafunga, sasa hivi ni changamoto sana. Ulikuwa mtoaji, sasa hivi umekata. Neno la Mungu hausomi mpaka Jumapili, mpaka ulazimishwe. Yaani kuna hali ya kiroho ambayo imekata kabisa. Na vitu ambavyo vinakata hali yako ya kiroho ni dhambi. Listen to me. Huu ni mlango ambao hautakiwi by any means, hautakiwi kuufungua kwenye maisha yako. Kwa sababu utakapofanya mistake ya kufungua kwenye maisha yako, unampa adui nafasi. Na Biblia imesema tusimpe ibilisi nafasi, kwa sababu ile nafasi ambayo unampa ibilisi ndo nafasi ambayo anaitumia na hafanyi masihara, hafanyi masihara. Neno la Mungu linaeleza wazi. Anasema ye mwenyewe anajua ya kwamba hana muda, muda umeisha, muda umeisha. Kwa hiyo anatumia muda vizuri. Wale watu ambao wanafanya utani kwenye wokovu, au ndo watu ambao anawawinda, anacheza nao vizuri. Anacheza nao vizuri, anakutengenezea mazingira ya mitego, mitego. Ukianguka akakupata, akakushika vizuri, hakuachii. Inahitajika neema ya Mungu, ndio maana hutakiwi kuichezea dhambi. Unapopata neema ya wokovu, neema ya kuokoka, hakikisha inavyowezekana, kaa na Yesu wako vizuri, kaa na Yesu wako vizuri. Acha utani katika maisha ya kiroho, acha utani kwenye wokovu, amua kumpenda Mungu. Mungu anasema kabisa ya kwamba hataki wale vuguvugu. Amua kuwa moto, amua kuwa baridi. Chagua moja leo hii, chagua moja. Joshua anajaribu kuwaeleza wale jamaa, anaambia tu chagueni, mimi na nyumba yangu nimechagua na nimeamua nitamtumikia Mungu. So na nyie chagueni leo hii, ni nani mtakayemtumikia? Chagueni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwenye Warumi 6:23, kile kipengele tu cha kwanza anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Manake kumbe dhambi ina mshahara, dhambi ina matokeo. Anasema ni mauti, manake kila kitu kina mshahara wake, kila kitu kina matokeo yake hapa chini ya jua. Ile tu unatenda dhambi leo, unatakiwa ujue kabisa kesho na watu pia watatembea na mume wako, kwa sababu leo umekipanda iko. Sijui unanielewa? Ile tu unasema acha tu ndo maisha ya ujana, acha tu ndo nile good time, nile nini hivyo hivyo, endelea kwa sababu ndo unakipanda leo, tutakutana kesho, tutakutana kesho koridoni. Vile ambavyo unaendelea kuhangaika na korido mbalimbali za hospitali, unapambana kutumia madawa, unapambana kuhangaika maisha, unapambana kuteseka, unajikuta unaamua kuzamia huko huko kwenye tabia mbaya, kwa sababu yule aliyekuzalisha kwanza amekukimbia, wa pili amekukimbia, umejikuta una mzigo mkubwa sana nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu wakati binti umenyoka mzuri, mrembo, mweupe, una maji ya kunde, una black beauty, umependeza na Mungu amekuumba vizuri, ukasema ndo fursa sasa ya kujitumia hapa nitumike. Na wanakutumia, inafika mahali wanakuacha, wanakutema. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sio kwa sababu ni handsome basi ndio utumike vile ambavyo unajisikia kutumika. No, mshahara wa dhambi ni mauti. Ule ukawaida na kuna watu mnapitia haya mambo, tukijaribu kuwashauri wakati mwingine mnajisikia vibaya, lakini ndo kitu umepanda. Yaani mchungaji wako sasa akusaidie nini zaidi tu ya kukwambia fanya tu toba na Mungu wako, tengeneza na Mungu wako. Lakini haya mambo mengine ndo mavuno, kwa sababu ulishapanda na matokeo yanaonekana. Sasa haya mavuno tunafanyaje? Tuyakate kwa namna gani? Ni kitu ambacho ndo maana okay, tuachane na yale ambayo tayari yameshatokea, lakini unaweza ukaamua kubadilisha maisha yako from today, kuanzia leo. Amua kabisa ndani yako ya kwamba mimi naishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haya mambo ambayo ninayachezea sasa hivi ni mbegu hizi nazipanda, ni mbegu. Kesho inakuja, kesho inakuja. Jaribu kuangalia watu ambao wanacheza na dhambi, wanacheza na dhambi. Na Biblia imesema mshahara wa dhambi ni mauti. Jaribu kuangalia vitu ambavyo vinakufa kwenye maisha yao. Ile tu unacheza na dhambi, mahusiano yanaharibika. Unacheza na dhambi, ndoa inaharibika. Unacheza na dhambi, kazini mambo yanavurugika. Unacheza na dhambi, mambo hayaendi sawa kabisa pale kwenye biashara, kwa sababu dhambi na matokeo yake yanaanza kutafuta kila maeneo ya maisha yako, kupitisha mauti, kupitisha mauti. Ile tu umeanza kuentertain dhambi, jaribu kuangalia hali yako pale kazini. Ile tu umeamua kuentertain, jaribu kuangalia maisha yako yanavyozidi kudidimia, yanazidi kushuka chini. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Namba ya madhabahuni, unaweza ukawa unahitaji msaada wa kiroho, tuwasiliane madhabahuni 0758708804. Naweza nikaendelea kukueleza haya kwa ajili ya msaada wako. Unahitaji kupata msaada, unahitaji kupata msaada, tengeneza haraka, kwa sababu unaweza ukajikuta unazidi kuharibu maisha yako kwa maamuzi ambayo unaendelea kuyachukua kila siku usipoamua kubadilika. Mpokee Yesu. Ndio maana tunasema Yesu ama wokovu sio dini mpya. Sijaja hapa kukutangazia kanisa fulani ama dhehebu fulani ama sijui dini fulani. No, nimekuletea mahusiano mapya kati ya wewe na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ile tu amekufa msalabani na kufufuka, manake kuna maisha mapya ambayo yanatakiwa yaingie kwako baada ya anguko la kwanza la Adam bustanini.
Akaja Yesu kurestore, akaja Yesu kutengeneza kile kilichoharibika. Unataka umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upya wa maisha yako yaanzie hapa. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unakuwa kiumbe kipya. 0758 70 88 04. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tukutane usiku saa 9. Huu ni mlango ambao hautakiwi kuufurahia, hautakiwi kuentertain. Huu mlango ufunge. Mlango wa dhambi sio mlango wa kutania. Sio mlango wa kutania. Msimpe ibilisi nafasi. Ukimpa nafasi, kazi unayo, na utakutana na changamoto sana, na utajikuta unayavuna yale uliyoyapanda, na hali yako itakuwa ngumu sana. Amua kubadilika leo, na Yesu yupo tayari kabisa kabisa kukusaidia. Tukutane usiku saa 9. Shalom kwa sasa.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana.